Kwa hiyo uta download yote. Watu wengine mbona hukutaja? Mbona hukutuma salamu zangu? Yaani unataka nisalimie kila mtu? Yaani nakusalimia kila mtu.
Ilikuwa sawa by the way.
Yaani leo ni dream kama hii.
Eh?
Unajua mimi one day nilikaa nikaambia mzazi wangu, nikamwambia mother, nikamwambia one day I'll be on TV. Hivyo tu. Mama akaniambia wewe unapenda kuongea sana, nikamwambia acha niongee sasa.
Eh.
Nikakaa chini mnaniongelea kwa TV.
Eh? Na iko
Mama wakaniambia wewe acha basi.
na umeanzia studio.
Hii mic inakuwa pia inachukua. Hii mic. Kwa hiyo nikikosea watu wanaona.
Double in cover hapo chini.
Eh, inachukua.
Inachukua tunaisikia.
Eh.
Lakini sio iko kusikia.
Eh?
Ukiangalia ile hivi, lakini sio iko kusikia.
Jamaa kuna group fulani ya artist wa Mombasa tunakuwa na group. Ati kuna mama fulani anavaa mapema anasema ni hii. Anavaa iko out kabisa, sijui ni mbaya. Wacha watu wamshambulie, wamemshambulia hadi akanyamaza. Ukikosea inasikika vizuri. Sisi nani kweli, kumbe ni playback. Hii inapiga mic ya band Kenya. Hiyo ndio inakuwa. Lakini sawa, hiyo ni okay.
Lakini kwa
Turudi tena
Oh, ndio jana huko. Eh.
Unajua hiyo si ndio yangu, lakini kuna wengine nilijibiashara. Nataka
Nataka
nilipata hapo nilijibiashara Ndio hiyo.
Biashara.
Leo mbili zikashika hivi. 2000.
Hii ni vizuri bwana. Hii ni bwana.
Hizo mbili zikashika tu Kenya.
Eh?
Hizo maspika zinazokuja mapema. Sasa nitatoa ngoma nyingine Kenya itakuwa inashangaa bibi vijana wametoka wapi? Alafu nataka kufanya live DVD na producer 1.5 million.
Live.
Live 1.5 million ndo budget. Shida hiyo pesa lakini na mimi jamaa. Kuna jamaa mmoja anaorganize show Germany. Ameniambia nikienda Germany hiyo pesa ninapata kama mara moja.
Nasikia Ulaya waimbaji wa Kenya tena wanarudi
Germany CD moja.
Father, you are worthy of our worship.
Cheza tu African song. Kuna songs African.
We thank that you are God beyond any circumstance that we face, beyond anything that can come our way.
Na tu nitaiangalia fresh.
We have the assurance that God, you sit on the throne, and we worship you this morning.
Sasa hapa kuna shida gani? Hapa kuna kitu mtu anaona chochote. Hapa kuna trouser, mtu anasema oh, sijui trouser.
We declare that you are our God and our Father, and we rest in you.
Kuna mwenye amesema Kwa nani? Kwa page fulani hivi ya artist wa Mombasa.
Thank you, Father, for this song that has gone out to bless somebody who has been discouraged this morning,
Akasema hiyo trouser iko out sijui nini nini. Mavazi sijui jamaa
Yes.
to lift up somebody who has faced so much trials.
walimshambulia wewe. Sasa hivi umeona? Watu walimshambulia, wanamwambia wewe acha mchezo bana, wewe kana na ushamba yako.
I believe that, Lord, you are using this music and using this song to bless particularly women who have gone through such trying times,
Alafu kuna mmoja amenipostia amesema hii prayer. Amesema hiyo prayer
ladies who have desired the gift of a womb, the gift of a child, and ladies who have miscarried. And we pray that, Lord, as we have worshipped you with this song, would you bless them with children in Jesus' name?
alafu bishop wangu aliangalia bana. Kumbe alikuwa kwa ofisi akaangalia before aingie service.
Would you bless them with a blessing that only you can give them?
Before aingie service. Alikuwa na watch.
We ask that you work a miracle in their lives right now as they're watching, that you would cause them to conceive and bring children to full term.
Yes, Lord.
We pray that the devil will not snatch any of these young ones, that they will be carried to full term and delivered, and that we will have testimonies upon testimonies of just miracle kids and kids who have been born in faith and have been, ushered forth, and parents have received these young ones. We pray today in Jesus' name that you would do it, for we pray in faith.
Kama tunakaa chini. Tunakaa
Again, in Jesus' name we pray.
chini. Kwa na brand.
Amen. Amen. Friends, we have the honor and the privilege to have in studio for the very, very first time, a brother from county number 001.
Oh, ni kama Sasa nimesikia basi
Wacha ni, yani, tumkaribishe. Ken anapenda anakuanga na ululation fulani hapo, wacha niachane nayo leo. Lakini for the first time, from county number 001, Simon Wachu.
Yeah.
This brother, a couple of months ago, maybe 2 months, maybe 3, maybe, Ken started playing his songs here in this studio, and we said, man, we need to have this brother come. And ametoka all the way from Mombasa. Amesafiri jana kuja kuwa na sisi hapa. Brother man, asante sana.
Thank you. Asante.
Simon, it's good to see you, bana.
Good to see you.
You look the same as the videos.
Yeah.
Unajua saa zingine it's not mtu kwa video anakaa hivi, kisha akikuja studio amebadilika kidogo.
Nakuwaga tofauti.
But wewe ni yule yule.
Yeah,
Alafu sauti yangu
Thank you for
mimi ni yule yule.
yenyewe nzito ikirekodi inakuwa nzito.
coming, my brother. Thank you for that. But that song is powerful.
Amen.
I mean, and that song, even as you just worshipped and sang here in studio, I really felt God wanting to do something new in people's lives. So thank you for that song.
Amen.
Wimbo uliuandika lini?
Niliandika wimbo about 3 years ago.
3 years ago. Na ukarecord, maana sisi, mi naona ni kama tulipata last year, late last year.
Yes.
Ama ulirekodi lini?
Yeah, nilirecord a video.
Yani video?
Video nilifanya last year.
Okay.
Yeah, but I also did the audio last year.
Right.
That was in February. Then in March I did the audio, the video.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. All right.
Kabisa.
Basi wewe jitambulishe. I'll just give you a few seconds just to introduce yourself. Let us know who Simon is.
Yes.
Ni mchungaji, ni mwimbaji, anafanya kazi gani, anatoka pande gani, ulizaliwa wapi? Just go ahead and let people know. I mean, people love your song as we started playing them, but a lot of people don't know perhaps your background and who you are. But go ahead, man.
Yes. Okay, my name is Simon Wachu. I'm a married man to one beautiful wife.
Mm-hmm.
Born in Tana River, County 004.
Okay. 004.
Yes, then I was brought up in Kilifi, County 003.
County 002. Oh, hiyo ni 3.
Yes.
Ehe.
Then I live in 004, Mombasa.
001 hiyo.
001, sorry, Mombasa.
Yes.
Yes.
So Kilifi ni 003.
Kilifi 003.
Na 002 ni gani?
002, I think it's Kwale.
Kwale.
I think it's Kwale.
Sawa, leo tunajifunza hapa.
Yes.
Wewe ulizaliwa county 0?
Yes.
Oh, mimi ni wa Nairobi. Nairobi County 47.
Ngapi? 34.
Mimi nilizaliwa.
Wewe ni hapa?
Mimi ni wa hapa, mimi nilizaliwa hapa.
Eh, sawa. All right. All good. Ehe. Ehe.
Yeah, so I've lived in Mombasa all that while.
Yes.
Yeah, I'm a worship leader at Praise Chapel Mombasa.
Praise Chapel.
Praise Chapel Mombasa.
Aga Khan Hospital.
Aga Khan Hospital opposite.
Na, okay.
Yes. Then
Sawa sawa.
I've been doing music, I think, since 2014. That's when I started doing now music on another level.
Okay. All right.
But since 2008, I've been involved in Afleo Africa Let's Worship Mombasa Summit.
Oh, I see.
So that's where I now nurtured my talent.
Okay.
Yes, and my gift.
Afleo. I've never attended the Mombasa chapter one, the summit one.
Beautiful.
Yes. Mwaka huu ni itakuwa lini?
Beautiful kabisa. It's normally around September.
September.
Yes.
Unajua saa ingine ulikuwa na swali pale.
Sawa. And venue? Ama venue badilika?
Venue is the same.
Pote yake kabisa.
Makupa Elim Church.
Makupa Elim Church.
Yes.
Sawa sawa.
Mm-hmm.
All right. So that's Simon.
That's Simon.
Hiyo ndio kazi ambayo unafanya.
Yeah.
Lakini kikazi pale pia ulikuwa umenielezea kuna watu nataka wasalimie wakiwa na wanatazama wale majamaa uko nao Monday to Friday.
Unajua kazi nilijificha. Wenyewe watu walikuwa wanamchezi close. Hivi ambia watu nafanya wapi?
Okay, kikazi
Alafu pale kama ni
Eh.
mimi nafanyaga tu biashara biashara huku na huku.
Okay.
Yes.
Watu wa biashara biashara huku na huku.
I cannot disclose.
Huko na huko. Inabidi, lakini ni muhimu.
Business.
Hiyo lakini kwa sababu wa serikali wamekaa chini
Okay.
Yani I'm a man of many faces, so I do a
wameangalia.
Yes.
lot of things.
Sasa jamaa ni msanii na anafanya kazi kwa
All right.
Yes.
Asante sana.
serikali ataharibu kazi.
Thanks for coming. And I don't know whether you is there like, so we've seen that one song.
Eh, nifiche.
Is there like an album, or do you just intend to do singles? What can we look forward to? Is there something in the pipeline maybe this year?
Okay, I have two albums. One released in 2014. Then I released another one in 2018 that has this song and the new video, which is Moyo Wangu, that I just released last week. Then I have two singles that I did, which I'll be shooting their videos, I think next week or next week but one.
Okay.
But I'll be releasing singles, single video, single video, just like that.
Lakini si ni gharama pia kuingia studio, kufanya recording, kufanya videos, si ni pesa.
Yes, ni gharama. Very expensive, actually, very expensive. But what I'm working on right now is a live DVD recording. That's what I'm working on in December this year in Mombasa.
Ah. Okay. Right.
I'm trying to do one of the best, best live DVD recording ever done in Kenya. Yeah, so I've started planning for it. I've started praying for it.
Okay.
And I've started investing for it.
Safi.
Yes.
Any collabos we're going to look that we should look out for?
Yeah, probably.
Watu ambao na nani hivi tuseme?
Okay, I've been talking to Paul Clement. He's a good friend of mine, so we are talking.
Okay.
If something comes, then we can do something with him.
Sawa sawa.
Yes.
Haya. Mimi na ma DJ sawa, okay. Hiyo iko sawa.
Simon, did you have a passion? Ulikuwa na passion ya worship? Because from your songs I can tell that you're in that direction. Did you have a passion for worship even before uingia leo, ama what was your drive ukifanya hii muziki?
Okay, since I was young, I've had that passion for worship.
Okay.
My dad is a bishop, so I've been singing in church. And then my dad used to buy me of people like Don Moen, Ronnie Knoll.
Sasa mimi.
So I've been listening to such people, And then now it birthed in me for me to be a worshiper.
Kidogo.
So since I was young, I've been a worshiper.
Okay.
I just love to worship.
Swali ya mwisho.
Yes.
Saizi worship ya music in terms of writing, eh? Ningependa kukuuliza what do you consider when you write your songs? Because saa zingine, like some of the worship songs that tunapata, people are like, hatuwezi interact nazo sana. So what do you consider when you're writing?
Personally, what I do when I write a song, okay, I don't write a song as such because songs just come.
Yeah.
So I normally tell God, give me a song that will touch the lives of people. That has always been my prayer.
Okay.
That give me a song that will touch the lives of people. Just like that.
Sasa yaani vile nani inaendelea kudownload.
Period.
Okay.
Yes.
Cool.
Good stuff.
All right, asante sana bana.
Sasa YouTube bado inaendelea
Into your, I think we have a new song that you're about to sing for us.
Yes. Yes.
Tell us a little bit about it.
Moyo Wangu was done back in 2014. The audio was not good, so I decided to redo it again in this album.
Okay.
So when I wrote this song, there's a lady I work with, Helen Orembo, Helen Mlale.
Okay.
Helen has been working with me, supporting my ministry since when we were back in Afleo.
Huko sana unajua hiyo mama, huyu mama mama yake amenisumbua sana, alikosana
So she loved the song. So I decided that we'll work the song with her.
Okay.
Yes.
Ndio
mzee
Ndio
umemshirikisha hapo.
alizama
nikamshirikisha kabisa.
Safi sana.
sasa na
Ati waitwaje wimbo?
Wimbo unaitwa Moyo Wangu.
unajua wao hawana watoto.
Moyo Wangu.
Na yule mzee
Moyo Wangu.
All right, Moyo
akazaa yule.
Yes.
Wangu.
Yeah.
Yeye imewasumbua sana.
All right, fresh kabisa. Wimbo mpya. Now, if people want to get in touch with you, how can they do that?
Sasa huyu mama amebadilisha jina, sitaki mambo ya dunia tena. Sitaki mambo ya mzee.
Maybe mtu anataka kukualika kanisani pale, you come and minister or anything like that.
Lakini mzee wako pamoja. Wako tu pamoja, wanaishi pamoja, lakini wako.
Okay, I'm on Instagram as Simon Wachu, Facebook Simon Wachu.
Hey, you're the only Simon Wachu around.
Yes.
That's easy.
So for bookings, you can go to my Instagram page.
Yes.
There's a way you can book, email or call.
Aha.
Yes. And then my songs are available on YouTube, on Mdundo.
Sawa sawa.
And then I have also Skiza Tunes for Moyo Wangu and for Wakuabudiwa.
Yes, sir. Cool.
Yeah, so for Wakuabudiwa, you Just send the code, you send the code Skiza 80855 26 to 811. Then for Moyo Wangu, you send the code Skiza 80855 20 to
Safi.
Hiyo ndio pesa.
811.
People get on YouTube, umeexplain pale
Hapo ndio pesa.
Yeah, let me explain.
Unajua hii nani
kupata zile Skiza code.
Yes.
Sawa sawa.
Yes.
Hata sisi tuletee sasa, hata sisi tunapenda sana kucheza ngoma za Skiza hizi.
hii nyimbo nikipata tu watu milioni 1 Kenya nzima, 1 million wenye wamependa hiyo nyimbo, wa subscribe.
Kabisa.
So your next song ile ambayo unatoa mpya,
How much money is that?
Kabisa.
akuonyeshe vile hapa pia huwa tunazi, we'll get you registered.
Huh?
Registered.
Nitafanya hivyo.
Itakuwa poa sana. Anyway, sawa sawa, asante sana, God bless you man.
Subscribe every day unapata 1 bob, every
Thank you.
Nimeshukuru sana huduma yako.
day. So in a month that's
Wacha nikuondokee ufanye hii.
Tuma salamu,
30 bob.
Oh, ulikuwa yes.
tuma salamu.
So if I get 1 million
Okay.
Malizia pale.
people wenye wamesubscribe, that means in a month how much is that?
Okay, let me first start by sending salamu tu.
Yes.
Natuma salamu kwa mke wangu mrembo
Ah.
30 million. 30 million compare sasa
sana, ako nyumbani pale,
Yetu nani?
na wale jamaa.
anaitwa Pili Susan Raymond.
I get 2 million,
Aha.
Yeah.
I get 2 million.
Sawa sawa.
Namsalimia. I also a big shout out to my mom.
You know mathematics. Do you know why
Yes.
By the way, my mom is the one who discovered the gift in me when I was very young in class 4.
National Sifa is doing good? Because of that. Because watu wengi watu wamesubscribe.
Okay.
So she kept on pushing me, pushing me, pushing me.
Alafu Safaricom, they have a way, wakiona you are doing very well in
Then I didn't want.
Yuko wapi mama anatazama?
digital, they take digital
Ako nyumbani, ako kwangu nyumbani ananitazama.
Oh, Mombasa.
So namsalimia sana, yes, Mombasa.
Safi.
direct ya nani ya
Namsalimia mzee pia akiwa kule Kilifi. Nawasalimia washirika wote wa Praise Chapel Mombasa.
subscribers
Hapo ndio nimekuzwa sasa kiroho.
Asante. Safi.
So a big shout out to them.
yani budget 1 million tu.
To my video director Amigo, ako kwangu nyumbani pia namsalimia.
Wa subscribe yako. Subscribe 1 million only.
My producer Masanja and all the friends.
Ako kwako nyumbani?
Yeah.
Hata hao wote wako kwako nyumbani?
No, Amigo wako pale, kuna kazi tunafanya, ndio amekuja kunitembelea.
Hii nyumba ninashindwa kwani ni kubwa aje?
Ndio imebarikiwa
Watu hata sisi
Umebarikiwa.
kabisa.
watu wote wako kwangu, hata mimi nimeacha watu kwangu nyumbani.
Yeah.
Anyway.
Hata sisi hii wiki tunaenda kwake nyumbani.
Fresh sana.
Na pia kwako nyumbani tuna
Karibuni sana. Anytime you're in Mombasa, fikeni.
yes. Sawa.
Yeah.
Piga ukwaju nini mabuyu?
Ukwaju kwaju, ma viazi viazi hivi za Kiswahili. Hao ndo mambo yetu, mapochopocho, mabiriani kabisa.
Mabiriani hivi. Ken unazipata? Tende unafahamu tende wewe?
Anazipata kabisa. Tende, tende. Sifahamu tende.
Ah, wewe ufahamu tende wewe. Pirikicho.
Lazima tutatembea huko tufahamu tende.
All right, ladies and gentlemen, this is a new song by a very amazing artist all the way from Mombasa. Tunaupokea wimbo huu from Brother Simon Wachu akimshirikisha nani?
Helen Mlale.
Na Helen Mlale.
Yes.
Yeah, karibuni.
Haya bwana ndio. Unaambia vipi? Poa vipi? Wewe kwa sababu ni bana kitu na wala sasa. Unaenda town? Yes, au unaenda wapi? Mimi karibu na wewe unaenda wapi? Bata Hilton. Amesema Bata Hilton. Bata au Hilton, Bata Hilton. Bata Hilton Hotel. Hilton Hotel ama Bata Hilton? Bata Hilton, Hilton. Bata Hotel pale. Hapo hapo Hilton Hotel. Bata. Yeah? Unajua vitu yani ni makali kijiji. Yaani kijiji sasa yani watu wanajua bahari kwa YouTube. Sasa unakuta na vitu gani? Wewe unaingisha wewe una chanya basi. Ah, jamani basi. Yaani sisi ni mpaka mtaka majuu sasa ni kubwa. Eh? Kila mtu. Udownload kwa kubwa ya nini? Hii chorus ni kali bwana. Yaani jamaa na muda wake, yaani bora sasa song. Before you want to song. Mimi ile mimi. Yaani wakati yenyewe. Bishop mahubiri pale nitakuwa. Bishop mahubiri pale. Tanzania sisi tunahubiri pale. Unapoingia ni mtu mwingine. Ndio anaanza sana, bishop alikuwa anakuja. Baadaye tena nikaenda kanisani. Nikaenda kasema hapo kwa kuombi na Tanzania. Najua tena sana. Kumevamiwa song Tanzania, hadi wa Tanzania wakawa wananiuliza, bro, how do you write song? This song ni ya Tanzania. Naambia sababu. Tunakuja Yupo.